Habari, naitwa Dominic Malukula Mkwelele, ni katibu wa Chadema tawi la Kilimahewa Juu, lakini pia ni katibu wa Chadema kwa kata ya Wazo. Nimewaita hapa kwa jambo moja mahususi. Tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mimi katika mtaa wa Kilimahewa Juu ni mgombea wa uwenyekiti mtaa wa Kilimahewa Juu. Kwa hiyo tulikuwa tuna zoezi ambalo limefanyika siku ya jana la uteuzi ambao wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walifanya ubandikaji wa majina ya walioteuliwa. Nami ni miongoni mwa wagombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wameenguliwa katika mtaa wetu wa Kilimahewa Juu, lakini pia na wajumbe wangu wote wameenguliwa katika mtaa wa Kilimahewa Juu. Na nimewaita hapa kwa jambo moja mahususi kama mgombea wa wenyekiti mtaa wa Kilimahewa Juu, lakini pia kama katibu wa Chadema kata ya Wazo. Kwa taarifa ambazo nimezikusanya kuanzia toka jana uteuzi umefanyika kwenye kata yetu ya Wazo, tumeondolewa wenye viti wote, na katika mtaa wetu na katika wale wajumbe wote wameondolewa isipokuwa wajumbe watano tu ndo ambao wamebakishwa kuwa wana sifa za kuingia katika kugombea. Kwa hiyo kama katibu na pia kama mgombea, kwanza nikisimama kama mgombea na toka jana nimepokea simu nyingi za wapiga kura, nimepokea simu nyingi za wanachadema Kilimahewa Juu, nimepokea simu nyingi za wapenzi wa Chadema mtaa wa Kilimahewa Juu wakitaka kujua hatima yangu kama mgombea, lakini pia hatima yao wao kama wananchi wa Kilimahewa Juu kwa kile ambacho walikuwa wakikitegemea wakakifanye siku ya tarehe 27. Na mimi kama mgombea, msimamo wangu binafsi, kile ambacho kimefanyika siku ya jana sikikubaliani nacho kabisa, kwa sababu mimi wameniambia kuwa nimefanya maombi ya uteuzi katika mitaa miwili, yani mimi nimegombea Kilimahewa na Kilimahewa Juu. Hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi kuondolewa. Lakini hapa mbele yenu ninayo fomu ambayo mimi nilipokea baada ya zile zoezi la kwanza la ujazaji. Lile zoezi la kwanza baada ya kujaza, lakini pia lilikuwepo zoezi la kurudisha. Kwa hiyo utaona hii fomu imeandikwa mimi nimegombea wapi, mtaa wa Kilimahewa Juu. Na hata fomu zilizopo mahali pale ukiingia kwenye interview zangu za nyuma, kwa sababu tulikuwa tuna waandishi wa habari, utaona mimi nimegombea mtaa wa Kilimahewa Juu. Lakini hata leo nimekaa na msimamizi wa uchaguzi ndani ya karibia nusu saa nikitaka anithibitishie kuwa kwa nini hakuniteua, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka ya kuniteua. Bado akasimamia msimamo wake kuwa hakuniteua kwa sababu nimeomba maombi ya uteuzi katika mitaa miwili, na nikamthibitishia hicho kitu hakipo na sikukifanya mimi kama mgombea. Fomu zangu zote mbili nina uhakika ambazo yeye alibaki nazo, na hata hii moja ambayo mimi ninayo utaona hapa. Mimi nimeomba kugombea katika mtaa wa Kilimahewa Juu pekee. Kwa hiyo tuna taratibu za kisheria zinafanyika kuhakikisha tunaweka mapingamizi na kukata rufaa, lakini hilo ni jambo la kisheria linafanyika. Lakini mimi kama mgombea ninachoomba wana Kilimahewa Juu, ninajua hili zoezi limefanyika katika mtaa wa Kilimahewa, pia limefanyika katika kata ya Wazo, lakini pia limefanyika katika nchi yetu yote ya Tanzania. Mimi kama mgombea nitasimama katika haki kuhakikisha kile wananchi wanakitaka katika mtaa wa Kilimahewa Juu kwanza kinafanyika. Kwa hiyo katika aina yoyote ya dhuluma ambayo itafanyika, mimi nitakuwa mstari wa mbele, niko mstari wa mbele kuhakikisha hiyo dhuluma haifanikiwi. Na mpaka sasa tuna maagizo ya mwenyekiti wetu wa kanda ya Pwani, Mheshimiwa Jacobo, ambaye ametuambia sisi kama Chadema hatukubaliani na aina yoyote ya dhuluma ambayo itaenda kufanyika katika uchaguzi wa mwaka huu. Na mimi nimepokea maagizo yake kama mgombea kuwa hakuna hatua yoyote ambayo itafanyika ambayo ni ya kiuchaguzi kama sisi hatutapewa nafasi ya kushiriki, kwa sababu tumetimiza wajibu wetu wote. Kwa hiyo katika kila hatua yale maagizo aliyoyatoa kwetu na kukiomba chama na viongozi wetu wa juu kuwa sisi tutawafuata CCM popote walipo, wakiweka mkutano sisi tutaenda, tutawaoji, tutawauliza mkutano wenu una uhalali gani na mikutano yetu ilikuwa haina uhalali gani. Kwa hiyo tutashambulia kambi ya adui yetu CCM mahali popote atakapokuwepo, sisi tutakuwepo kuhakikisha hicho anachotaka kukifanya kwa Watanzania akifanikiwi bila sisi kupewa nafasi ya kuingia katika mchakato huu. Kwa hiyo hicho nimhakikishie mwenyekiti wetu wa kanda ya Pwani, lakini pia viongozi wetu wa jimbo, maagizo ambayo watatupa sisi kama wagombea, lakini pia sisi kama wanachama, kwa sababu wananchi, nimepokea simu nyingi wakitamani kuona mtaa wetu unabadilika. Kwa hiyo kwanza niwahakikishie wananchi mimi niko imara kuliko jana, nitasimama pamoja nao, kile ambacho wanakitaka katika mtaa wa Kilimahewa Juu hicho kitapatikana. Mimi ninawahakikishia yule ambaye wanamtaka kwenda kuongoza mtaa wa Kilimahewa Juu, huyo watampata kwa namna yoyote ile, tutampata kiongozi wetu ambao sisi kama wana Kilimahewa Juu tunamhitaji atuongoze. Hatutawekewa kiongozi na mtu yeyote, tutawekewa kiongozi kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu kwa wananchi kuchagua. Kwa hiyo wananchi watapewa hiyo nafasi ya kuchagua. Kwa namna yoyote wananchi niwahakikishie tutapewa nafasi ya kuchagua kiongozi tunayemhitaji. Kwa hiyo nimewaita waandishi wa habari, hiyo iwafikie wana Kilimahewa Juu, lakini iwafikie wana kata ya Wazo wote mahali popote walipo. Kama katibu ninasimamia dokumenti zote za chama, zote nina uhakika zilijazwa kwa usahihi kabisa, na wanasheria wetu wanaendelea kuangalia namna ambavyo wanaweza kufanya, lakini sisi kama chama tutaongoza movement ya wanawazo kuhakikisha kile ambacho wanawazo wanakitaka kinapatikana. Kwa hiyo hiyo niwahakikishie wanawazo, viongozi wa Wazo, wapiga kura wa Wazo, wasimame, kwa sababu chama chetu tunasema movement for change, yani watu ndio wanaleta mabadiliko. Hata t-shirt yangu utaiona hapa imesema People's Power 2024-25, nguvu ya umma itaamua. Hicho ndio tunachojua, nguvu ya umma itaamua. Kwa hiyo tutaongoza nguvu ya umma katika kila hatua, kama ambavyo nimetangulia kusema, katika kila hatua tutafanya kile kinachohitajika katika hiyo hatua. Kwa hiyo katika hii hatua ya sasa tukiwa tunaendelea na mambo mengine ya kushughulikia rufaa za pingamizi, lakini bado tuna mobilize watu kuhakikisha wanajiandaa, wajiandae kwa movement kubwa ambayo iko mbele yetu, kuhakikisha kile ambacho tunakitaka kama wana Kilimahewa Juu na kama wanawazo kinafanikiwa, na tuko tayari kupokea maagizo yoyote ya chama kwa ngazi yoyote ya juu yetu, hayo tutayatekeleza. Hayo tutayatekeleza kama wana Kilimahewa Juu, lakini tutayatekeleza kama wanawazo. Tuko tayari kuyatekeleza, na hata sasa tuko kwenye hatua ya kutekeleza kila ambacho tunaagizwa, kila ambacho tunaagizwa kupitia viongozi wetu tutakitekeleza katika maeneo yetu. Kwa hiyo wanahabari, kwa kufikia hapo niwashukuru sana kwa kuja kunisikiliza katika ofisi zetu za Chadema Kilimahewa Juu. Bado tuko tunaendelea na hatua zingine, na katika kila hatua tutawahitaji, tutakapohitaji tunawakaribisha sana. Kwanza tunashukuru kwa wito huu ambao nimewaita leo na mmeweza kufika asubuhi hii na mapema. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nilitaka kuwaambia wana Kilimahewa Juu, kwa bado niko imara kuliko jana, na bado ninatambua mimi ni mgombea halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mtaa wa Kilimahewa Juu. Hicho nina uhakika kwa sababu kanuni hazinikatazi mimi kuwa mgombea, sheria hazinikatazi mimi kuwa mgombea, ni mgombea halali. Kwa hiyo tuko katika hatua za kisheria kwenda kubatilisha kile ambacho wamekifanya katika ofisi zetu za serikali ya mtaa ambacho ni batili. Nimemwambia msimamizi wa uchaguzi msaidizi kwa hicho ulichokifanya ni batili. Kwa hiyo nenda kawaambia waliokutuma hicho ulichokifanya, au kama umekifanya kwa dhamira yako, hiki ni batili. Na hatua zingine za kisheria zinafuata, na hicho ndicho ambacho nimewaitia waandishi wa habari. Mtafikisha habari hii kwa wana Kilimahewa Juu, lakini pia kwa wakazi wa kata ya Wazo. Huo ndo msimamo wangu kama mgombea, lakini ndo msimamo wangu kama katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Wazo. Asanteni sana kwa kuja.
Unahisi kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, labda kwamba kuna janja janja katika Chama cha Mapinduzi au kuna kitu chochote ambacho wewe kwako unakisia ambacho labda kimepelekea sababu hizi za kuweza kutokea changamoto ile iliyokuta?
Chama cha Mapinduzi, kwa uhalisia wa mambo pote unapopita, mimi nimepita, nimetembea katika kata ya Wazo. Chama cha Mapinduzi kimekosa mvuto kwa wananchi, hakina ujasiri wa kuwaendea wananchi. Hakina ujasiri wa kuwaendea wananchi na kuwaomba kula. Tunaona hata katika uandikishaji waliandikisha wanafunzi wengi, lakini tulivumilia hizo hatua. Tukasema acha tuende kwenye boksi, kama kuna wanafunzi wanazidi wananchi wenye umri wa miaka 18 kwenda kupiga kula, tutakutana kwenye boksi. Kwa hiyo utaona ile hatua wameiona kwao Bado haiwapi ushindi, haiwapi ushindi. Kwa hiyo bado wanaendelea kuwa na janja janja nyingi. Chama cha Mapinduzi wanaogopa kwenda kwenye boksi. Ndio hicho tunawahoji, kwa nini mnaogopa kwenda kwenye boksi? Mmeongoza mitaa hii kwa miaka 5 mkiwa hamna mpinzani ambaye amekaa katika hizo nafasi. Leo kwa nini hamtaki kuingia uwanjani, mnaweka mpira kwa pani, mnataka muingie wenyewe? Kwa hiyo sio tunahisi, ni ukweli usio na mashaka kuwa Chama cha Mapinduzi kimepoteza mvuto kwa wananchi, kimepoteza mvuto kwa hata wana Chama cha Mapinduzi wenyewe. Nao tumeona utaona sisi tumetembea katika hii kata, wengi wanalalamika katika wakati huu ambapo viongozi wao walikaa hawajaweza kuyatimiza yale ambayo waliahidi kwa wananchi.
Ombi lako kwa serikali ambayo inakutazama sasa hivi kupitia CMB Bright TV.
Ombi langu kwa serikali, hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nimwambie hiki ambacho kinafanyika leo atasababisha maumivu makubwa sana kwa taifa hili. Taifa hili limekaa kwa amani kwa muda mrefu sana. Sasa asiwe tumepita sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumepitia maumivu mengi sana, tumepitia dhuluma nyingi sana, na wapo ambao wameumizwa katika kudai haki katika nchi hii. Sasa uvumilivu huo una mwisho, uvumilivu huo una mwisho. Kwa hiyo tunamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aangalie maamuzi yaliyofanywa na TAMISEMI katika nchi yetu. Haya maamuzi yatasababisha maumivu makubwa kwa Watanzania sio na sababu. Kwa hiyo ombi langu kwa rais ambaye ndio msimamizi wa shughuli zote hizi ambazo zinafanyika, haya yote ambayo yanafanyika ambayo hayana uhalali, ninamuomba sana rais wetu aone hiki sio sawa, sio sawa. Yeye alivyochukua hatamu za uongozi wa nchi yetu alitembea na ala nne. Ala nne inataka maliziano, inataka mshikamano, inataka namna ya kwenda kwa haki. Sasa hemu waone hizo ala nne zinatimia wakati huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kukiondoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika uchaguzi huu kwa asilimia zaidi ya 90 katika nchi hii. Kwa hiyo ninamuomba rais wetu ajitafakari na aone hichi ambacho kimeamliwa na viongozi wake hao wa ngazi za chini, aone kuwa kinaenda kumweka mahali ambapo sio kuzuri kwake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wito wako kwa viongozi wenzako ambao wameweza kukutana na changamoto hii, labda ni kipi ambacho unaweza kuzungumza nao, pengine labda kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa hajafikia hatua ya kusema kwamba anaweza akafikisha vipi malalamishi yake.
Ninajua kama ulivyotangulia kusema jambo hili limetukuta wagombea wengi sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wengine hawawezi kufikisha maumivu yao kama ambavyo sisi wengine tunayafikisha kwa vyombo vya habari na kwa wananchi kwa njia hizi ambazo tunazifikisha. Niwatake kwa sababu wao walisimama kwa ajili ya kuhakikisha haki inafanyika, haki inatendeka, haki inaonekana. Kwa hiyo wasimame na haki katika maeneo yao walipo, wahakikishe haki inatendeka. Hasa sana tukiyafuata maagizo ya viongozi wetu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba na sheria, lakini pia kina vitu ambavyo chama kinatoa maagizo. Kwa hiyo yale ambayo tutayapokea kutoka kwa viongozi wetu tuyafanye kwa 100%. Tuyafanye kwa 100% kuhakikisha yanafanikiwa katika jamii yetu, ili tuweze kuyaona yale mabadiliko ya kweli yakitokea katika jamii yetu.
Neno lako la mwisho kwa wananchi wako.
Neno langu la mwisho kwa wananchi wale ambao mimi kwao hata leo ninasimama nikitambua kuwa wako wananchi wengi ambao wananiunga mkono katika mtaa wa Kilimahewa Juu. Ninachowataka wakati huu katika kila hatua ambayo nitasimama, yani katika kila hatua mimi nitakuwa mbele yao. Yaani niwatake tu katika kila hatua nitawajulisha na nitakuwa mbele yao. Nitakuwa mbele yao kuhakikisha kile ambacho tunakitaka katika mtaa wa Kilimahewa Juu kinafikiwa. Yaani hicho ninawahakikishia, na wao ninawahitaji wa twende pamoja kuhakikisha kile ambacho wanakitaka katika mtaa wa Kilimahewa Juu tunakifikia.